Kocha mpya, nafasi anayo Chuga ya kuonyesha kwamba mimi nina nafasi na deserve kucheza kikosi cha kwanza. Sasa ukija yani kabla ya kurudi huku nyuma kuja kuchambulia, umalizane na hawa vijana hapa. Ukifanikiwa kumalizana na hawa vijana uje kukutana na mtu kama Rushine De Reuck, kaka.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa FGA TV? Hii hapa ni Sports Recap ambapo sisi tunakuletea dondoo na stori kibao kuhusiana na michezo. Moja kati ya mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo ni kuhusiana na usajili. Moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu uliopita 2025 2026, ambaye namzungumzia hapa ni Chuga Boy kutoka Fountain Gate, lakini pia kurejea kwa msimu wa ligi 2026 2027. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea, ikiwa sasa hivi tunajua kwamba timu zinaingia kusaka wachezaji ambao wataweza kwenda kuperform katika msimu ujao. Mimi ni Injili of Shokoli, lakini pia usisahau kutufollow pale mjini Instagram kama FGA TV kwa mengi zaidi, ili uwe wa kwanza kupata updates zote ambazo tunakuwa tumeziweka pale. Nipo na mchambuzi wa boli anaitwa Mfulu. Mimi ni Injili of Shokodi. Lengo na mazumuni ni kuchambua yale yote ambayo yanajiri na ambayo yanaendelea kujiri katika football hasa nchini Tanzania, ikiwa tunajua kwamba msimu 2026 2027 unaenda kurejea hivi punde na baadhi ya timu zimeanza kurejea kambini kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na ligi. Mfulu, moja kati ya usajili ambao umetikisa sana hapa karibuni ni usajili wa Chuga Boy kutoka Fountain Gate, kijana ambaye mwenye umri mdogo ambaye amefunga magoli mengi katika msimu uliopita. Wewe kama mchambuzi, ni sahihi Chuga kwenda Yanga kwa wakati huu, ikiwa tunajua Yanga ina wachezaji wengi na wachezaji ambao wana talent? Unaiona nafasi ya Chuga kupata namba katika timu ya Yanga Africans?
Na kimsingi nafasi ya Chuga kupata namba, uwezekano wa kupata namba upo kwa sababu Chuga ana uwezo mkubwa sana, ana performance nzuri, lakini pia akiaminika, unajua kocha aliyokuwepo ni mpya, halafu wanamuita kocha nani? Hiyo tuiache. Kimsingi Chuga ni mchezaji mzuri sana na ana performance nzuri, na ukiangalia hata game zake za nyuma alikuwa na kiwango kizuri na kiwango bora. Isitoshe kwamba kocha aliyokuja ni mpya, alafu huyu kocha mpya kila mchezaji aliyekuwa pale anahitaji kumuonyesha kocha kwamba yeye ana nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka kwa Chuga, lakini pia kila nikiangalia namba pale Yanga anatakiwa amshirikishe Mungu na atumie mbinu mbadala kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya mara kwa mara. Kwa sababu namba anaocheza kuna Max Nzengeli, lakini kuna Pacome, kuna wachezaji ambao pale mbele kiuhalisia kuna pagumu sana, yani pagumu yeye kupata namba. Lakini so far so good, mimi nampongeza kwa hatua aliyoifanya kwenda kuchezea klabu kubwa. Hii ni ndoto ya kila mchezaji mdogo ambaye anaanza na anachipukia kufikia kucheza katika hizi mechi timu kubwa mbili Tanzania, timu tatu I think. Lakini kimsingi nafikiri Chuga amepata nafasi bora na wakati sahihi kwa nafasi yake, ila tu yeye anatakiwa aongeze juhudi, apambane, ahakikishe kwamba boli linatembea kweli.
Imekuwa ikisemekana kwamba hawa wachezaji wadogo wanapotoka kwenye hizi timu wanavyoenda kucheza kwenye hizi timu kubwa, inaonekana mara nyingi wakiwa wanakaa benchi na pia inapelekea wao viwango vyao kushuka. Je, kwa hili pia wewe kama mchambuzi umeliona?
Of course kiuhalisia kwamba 90% ndio tunarudi pale pale, namba unacheza na nani? Yaani leo hii unaweza kiukweli huwezi kumweka Pacome nje ukamwanzisha Chuga, si kwa ubaya, lakini nasema hivyo. Lakini akimuonyesha mwalimu, kwa sababu of course hakuna mtu asiyejua nani Chuga ni mchezaji mzuri, lakini kuna wazuri zaidi yake. Sasa yeye sasa juhudi zake na upambanaji wake ndo anaweza akamshawishi kocha kumpa nafasi mara kwa mara. Sasa ukiwa kama unaingia kwa pressure, unacheza mechi mbili hamna performance, unapewa mechi ya tatu performance hamna, sidhani kama utakuwa na muendelezo mzuri wa kupata mechi mara kwa mara. Kwa hiyo kwa Chuga of course kwa uwezo wake ni mkubwa na ni mzuri, lakini kumbuka kuna kocha mpya na msimu tunaanza upya, kikosi cha kwanza cha tulichokizoea, wengine wachezaji baadhi wengine washaondoka, kama Dube ameshaondoka, lakini bado kuna tetesi nyingi, wachezaji wengi wataachwa. Kwa hiyo kocha mpya, nafasi anayo Chuga ya kuonyesha kwamba mimi nina nafasi na deserve kucheza kikosi cha kwanza. Sasa hayo kukaa benchi, kutokukaa benchi ni yeye sasa aamue Nicheze vipi, nifanye vipi, na amshawishi kocha ili aendelee kumwamini apate nafasi. Of course, falsafa ya mpira, hata mipira yetu ya nje wanaamini sana kwenye vijana wadogo, na Chuga ni moja kati ya vijana wadogo. Akiwamuonyesha kocha, tunaweza watu wakawa wakashangazwa na kupata namba mara kwa mara pale Young Africa, kwa sababu ana nafasi ya kupata namba na ana uwezo wa kucheza na ana uwezo wa kubonda vile vile.
Lakini pia tukihamia katika usajili wa Kevin Nashon, mmoja kati ya wachezaji ambao wanatoka katika klabu ya Pamba Jiji. Inasemekana kwamba au inaonekana kwa maono ya watu combination yake na Yusuf Kagoma katika eneo la kati itakuwa bora sana, kwa sababu wao ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafika sana kwa object. Kwako wewe unaiona vipi hii combination kati ya Yusuf Kagoma, na pia unauzungumziaje usajili wa Kevin Nashon kutoka pale Pamba Jiji kujiunga na klabu ya Simba?
Kwanza ni wapongeze Sports Club Simba kwa hatua hiyo walioifanya, na ukija ukiangalia kweli msimu huu Simba wanataka kombe. Yaani wanataka kurudisha ile heshima yao iliyopotea klabu bingwa, lakini pia wanataka kurudisha heshima yao kwa hapa ndani. Lakini kimsingi kati ya Kagoma na Kevin kuna kitu. Yaani mimi naiona kabisa Simba ya moto. Yaani ukija yani kabla ya kurudi huku nyuma kuja kushambulia, umalizane na hawa vijana hapa. Ukifanikiwa kumalizana na hawa vijana uje kukutana na mtu kama Rushine De Reuck, kaka, ile Simba ni hatari ya msimu ujao ndugu yangu. Alafu kuna mashine zingine mpya zinashuka. Acha na haya maneno, si yule kaka yule Nation, si Nation kaka yule mtu. Wewe nisikize mimi mtu, alafu Kagoma anakata umeme vizuri, ukija ukimwangalia, jamani Simba tamu ya msimu ujao.
Sawa. Lakini pia tuzungumzie usajili wa Awesu. Awesu ametoka Polisi Tanzania, Polisi Kenya, anakuja kujiunga na klabu ya Namungo pale Mtwara, ya Namungo ya Mtwara pale. Unauzungumziaje? Awesu ametoka Simba akaenda nje kidogo kwa majirani zetu Kenya. Unamzungumziaje Awesu? Awesu?
Awesu ni mchezaji mzuri na ni mmoja kati ya vijana ambao ni zao la Tanzania na tuna vingi vya kujivunia kwake, lakini kwa nafasi of course Awesu ana uwezo wa kupata namba pale na kucheza kutokana na kikosi cha Namungo, na tumeona papato papato ya msimu ulioisha ilikuwa mechi, of course msimu ulioisha ulikuwa mgumu sana kwa timu zote mbili. Kwa hiyo kwa Awesu yeye anatakiwa aongeze juhudi, aonyeshe performance kwa makocha, kwa sababu of course Awesu bado ni kijana mdogo, ana uwezo wa kupambana na kuonyesha kwamba yes ana nafasi ya kupata namba. Simba ilikuwa ni ngumu yeye kuendelea kuwepo kutokana na namba anayoicheza, lakini kutokana na watu waliokuwepo pale Msimbazi ni ngumu kupata nafasi. Lakini kwa Namungo mimi nampa 100% anaweza akapata nafasi na akacheza na akakibonda vizuri tu na akaonyesha performance nzuri. Ni yeye kuheshimu muda wake, na hii ndo nafasi ya kuonyesha tena kwamba ana uwezo wa kucheza klabu kubwa kama Simba na Yanga. You never know, pengine dirisha dogo au msimu ujao akiwa na kiwango bora anaweza akarudi kwenye timu yake iliyokuwepo.
Kabla hatujahama hapa, Simba imewapa thank you Ladack Chasambi, lakini pia Awesu na yeye pia akiwemo, lakini pia legend Mzamiru Yassin, moja kati ya nyota ambao amedumu kwa muda mrefu katika klabu ya Simba. Tuame sasa hapa. World Cup jana imepigwa fainali ya kibabe, tumeshuhudia dakika 120. Kwanza nataka nijue chama lako lilikuwa timu gani?
Mi Argentina.
Baada ya nini ni umeanza nayo toka mwanzo au
Mimi binafsi nimeanza na Argentina tangu 2022.
22? Sawa. Jana Messi amefungwa na timu ambayo anachezea mtoto ambaye alimuogesha kipindi cha miaka ya nyuma huko. Sawa, huenda ukawa umetazama game, tuambie Spain walikuwa bora wapi, lakini pia Argentina mpaka anaruhusu goli walikuwa bovu wapi?
Mimi naweza nikasema kila kitu ni wakati. Huu wakati haukuwa wa Messi. Game haikuwa upande wa Argentina. Ni mistake. Mchezo wa mpira ni mistake. Wamekosea. Spain wameiadhibu Argentina. Kwa hiyo ni kila kitu ni wakati. Mimi naamini kwenye wakati. Alafu ukiangalia hata umezungumzia swala la Messi amemkogesha Lamine. Of course bro, wakati ndo sahihi. Huu Lamine Yamal ndo wakati wake wa kutamba, lakini Messi alitegemea au alitarajia, alitamani hili liwe kombe lake la mwisho, kwa sababu kiuhalisia Sidhani kama World Cup nyingine anaweza akacheza tena kutokana na umri wake, ana miaka 39. Lakini ukija ukiangalia mtu kama Lamine umri wake bado mdogo, kwa hiyo kuna purukushani unaziona kwamba yeye anachotakiwa Messi ampongeze kijana, kombe lake la dunia la kwanza kuperform kwake, lakini ameonyesha kiwango bora cha msimu. Lakini mbali na yote bado anatakiwa kumpongeza kama amepita kwenye mikono yako na amekuja kuonyesha upinzani na wewe, hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa mchezo wa jana Spain walikuwa na nafasi kubwa sana kuchukua kombe na lakini dunia nzima walitamani au walikuwa na mawazo yao kwamba Argentina anaweza akalitetea hili kombe, lakini Spain wame prove wrong kwamba sio hivyo, natakiwa tufanye hivi. Wameonyesha kiwango bora, hatimaye kuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza, lakini kama sisi Argentina tumeumia sana sana sana.
Poleni sana sana sana. Lakini moja kati ya tuzo za watu binafsi ambazo zimetolewa, golikipa bora amechukua ni golikipa wa Spain Simon, lakini pia mchezaji bora amechukua Rodri kutoka pale Spain, lakini pia nyota ambaye anapiga katika klabu ya Manchester City. Lakini pia mfungaji bora akachukua Kylian Mbappe, lakini mchezaji mwenye umri mdogo amechukua Cubarsí, beki kitasa, jana akapiga kazi kweli. Na moja kati ya tukimalizia, moja kati ya performance ambayo imepigwa jana pia dakika 5 tu na Justin Bieber ambayo aliperform ngoma yake Everything Hallelujah. So tumemaliza interview yetu, lakini natamani wewe ndio uwe host afu mimi mchambuzi, tufungie kipindi chetu.
Ebana, hii ni FGA TV. Subscribe, comment, like ili uwe wa kwanza kupata. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram FGA TV, lakini TikTok pia tunapatikana kama FGA TV. Mpaka wakati mwingine, niko na official Kodi Njile, mwamba kabisa, bora wa misimu yote. Mimi ni Mfuru, ukipenda niite Master Filamu TZ. Bye bye. Chao, mpaka wakati mwingine. Tuko na Habi nyuma ya kamera, Habi Guy Emmanuel, bila kumsahau Neema Kayugwa, producer wa Sports Recap. Thank you, mpaka wakati mwingine. Bye bye.